Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu darasani. Tutakuwa pamoja katika mtiririko huu wa masomo ambapo utajifunza Kiingereza kwa Kiswahili. Na kuahidi kitu kimoja. Mwisho wa masomo haya utajua kusoma, kuandika, kusikia, na kuongea lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, na kama usipojua niite mzungu koko, na pesa yako nitakurudishia. Tuanze somo letu la kwanza. Somo letu la kwanza linasema, namna ya kusoma, kuandika, kusikia, na kuongea kwa Kiingereza sentensi za naa. Ondoa shaka, nitakuelezea vizuri hii. Narudia tena, tunaenda kujifunza namna ya kusoma, kuandika, kusikia, na kuongea kwa Kiingereza sentensi za naa. Swali unaweza jiuliza, kwani sentensi za naa ndio sentensi gani? Eti sentensi za naa ndio zipoje? Sentensi za naa zina neno naa, mfano, Ticha Zungu anafundisha, kuna naa hiyo hapo. Mwarabu anajua mpira, kuna naa hiyo hapo. Juma anakuja na wenzake, kuna naa hiyo hapo. Kwa hiyo sentensi za naa ni sentensi zenye neno na kama tulivyoona kwenye mifano. Sasa kwenye hili somo la kwanza tunaenda kujifunza namna ya kusoma, kuandika, kusikia, na kuongea kwa Kiingereza sentensi za na. Kanuni ya kwanza nataka ujue kwenye somo la leo ni kwamba na kwa Kiingereza ni is, na inasomeka hivyo hivyo, is. Mfano nikiwa nasema anakimbiza panya, neno na litakuwa is. Kwa hiyo sentensi itakuwa is mkimbiza panya. Hicho ni Kiswanglish, yaani mchanganyiko wa Kiswahili na Kiingereza. Kanuni ya pili. Kama unaongelea kitu ambacho sio binadamu, neno aa kwa Kiingereza ni it, na linasomeka hivyo hivyo, it. Chukulia mfano sentensi yetu ingekuwa inamuongelea paka ndio anamkimbiza panya. Neno aa lingekuwa it, kwa sababu paka sio binadamu. Kama kitu kinachoongelewa ni binadamu wa kike, a kwa Kiingereza itakuwa she. Inaandikwa she, ila inasomeka she. Chukulia mfano sentensi yetu ingekuwa inamuongelea Asha ndio anamkimbiza panya, neno aa litakuwa she kwa sababu Asha ni binadamu wa kike. Kama kitu kinachoongelewa ni binadamu wa kiume, neno aa kwa Kiingereza litakuwa he. Linaandikwa he, ila inasomeka he. Chukulia mfano sentensi yetu ingekuwa inamuongelea Juma ndio anamkimbiza panya, neno aa litakuwa he, kwa sababu Juma ni binadamu wa kiume. Kwa hiyo, jua kwamba a, it, ni Kiingereza cha neno aa kama tunaongelea kitu ambacho sio binadamu. She ni Kiingereza cha aa kama tunaongelea binadamu wa kike. He ni Kiingereza cha aa kama tunaongelea binadamu wa kiume. Kanuni ya tatu ni kuwa neno li pamoja na neno ii kwa Kiingereza ni iti. Narudia. Kanuni ya tatu ni kuwa neno li pamoja na neno ii kwa Kiingereza ni iti, kama vile neno aa ambalo nalo ni iti kama muhusika sio binadamu. Chukulia mfano sentensi yetu ingekuwa inaongelea gari ndio linamkimbiza panya, neno li litakuwa iti, kama ilivyo kwa neno aa likiwa linaongelea muhusika ambaye sio binadamu, mfano hapa ni paka. Chukulia mfano sentensi yetu ingekuwa inaongelea pikipiki ndio inamkimbiza panya, neno ii litakuwa iti, kama ilivyo kwa neno aa likiwa linaongelea muhusika ambaye sio binadamu, mfano hapa ni paka. Kanuni ya nne nataka ujue kwenye somo la leo ni kwamba kwa sentensi yenye is tunatakiwa kuongeza i, n, g kwenye kitendo. Ngoja nirudie, nimesema hivi i. Kitu cha tatu ni tunaongeza i, n, g kwenye kitendo kwa sentensi yenye is. Utanielewa vizuri baada ya mfano. Mfano kwenye sentensi yetu ya Kiswanglish tunaona na kwa Kiingereza imekuwa is. Kwa sababu hiyo tunatakiwa kwenye kitendo mkimbiza kuongeza i, n, g. Tukiongeza I, N, G. Sentensi kama inamuongelea paka itasomeka it is mkimbizing panya. Kanuni ya tano ambayo nakufundisha leo ni it, she, he haziwekwi kama muhusika akianza kutajwa kwenye sentensi, na zinawekwa kwenye sentensi kama tu muhusika hajaanza kutajwa kwenye sentensi. Narudia, it, she, he haziwekwi kama muhusika akianza kutajwa kwenye sentensi na zinawekwa kama tu muhusika ambaye anaweza kuwa ni binadamu, kitu au mnyama hajaanza kutajwa kwenye sentensi. Chukulia mfano sentensi yetu ingekuwa inamuongelea paka ndio anamkimbiza panya, na tukaanza kwa kumtaja muhusika ambaye ni paka. Hapo hatuweki kwenye sentensi tafsiri ya neno a ambalo ni iti. Na sentensi itakuwa paka is mkimbizing rat. Ila tusipomtaja muhusika ambaye ni paka na sentensi ikawa anakimbiza panya, hapo ndipo tungeweka iti kwenye sentensi kwa sababu muhusika ambaye ni paka hajaanza kutajwa. Kwa hiyo it, she, he haziwekwi kama muhusika akianza kutajwa kwenye sentensi, na zinawekwa kwenye sentensi kama tu muhusika hajaanza kutajwa kwenye sentensi. Kanuni ya sita na mwisho nataka ujue kwenye somo la leo ni kwamba na kwa Kiingereza ni is kama tunaongelea mtu au kitu kimoja. Narudia, na kwa Kiingereza ni is kama tunaongelea mtu au kitu kimoja. Utanielewa vizuri baada ya mfano. Mfano ukisema paka anamkimbiza panya, na kwa Kiingereza itakuwa is, kwa sababu tunaongelea kitu kimoja, yaani paka moja. Wakiwa ni wengi, yaani mapaka wanamkimbiza panya. Na kwa Kiingereza sio is, kwa sababu tunaongelea kitu zaidi ya kimoja, yaani mapaka wengi. Kwa hiyo na kwa Kiingereza ni is, kama tu ikiwa tunaongelea mtu au kitu kimoja na sio wengi. Tuendelee kutafsiri sentensi yetu ya Kiswanglishi. Panya kwa Kiingereza ni rat, inaandikwa na kusomwa hivyo hivyo rat. Kukimbiza kwa Kiingereza ni chase, inaandikwa chase, ila inasomeka chase. Kwa hiyo tukibadilisha neno kimbiza kwenda Kiingereza chake ambacho ni chase, sentensi itakuwa, kwa hiyo kama ni paka ndio anamkimbiza panya, sentensi yetu itakuwa it is chasing rat. Kama ni gari ndio linamkimbiza panya, sentensi yetu pia itakuwa it is chasing rat. Kama ni pikipiki ndio inamkimbiza panya, sentensi yetu nayo pia itakuwa it is chasing rat. Kama ni Asha ndio anamkimbiza panya, sentensi yetu pia itakuwa she is chasing rat. Kama ni Juma ndio anamkimbiza panya, sentensi yetu pia itakuwa he is chasing rat. Nilichokuwa nafanya muda wote ni kukupa kanuni tunazoenda kutumia sehemu yetu ya pili ya somo la kwanza, ambalo ni kuhusiana na sentensi za na. Kwenye sehemu ya pili ya hili somo la kwanza ndio tunaenda kutengeneza sentensi za na kwa Kiingereza. Kuziongea kwa Kiingereza. Tutajifunza maneno ya Kiingereza. Utauliza maswali na mambo mengineyo. Kabla hatujaanza sehemu ya pili ya somo la kwanza, tujikumbushie vitu tulivyojifunza ambavyo ndiyo tunaenda kuvitumia kwenye sehemu ya pili ya somo hili la kwanza la sentensi za na. Moja. Na kwa Kiingereza ni is. 2. Neno a kwa Kiingereza ni it. Kama unaongelea kitu kimoja ambacho sio binadamu ni she. Kama unaongelea binadamu moja wa kike ni he. Kama unaongelea binadamu moja wa kiume. Tatu ni kuwa neno li pamoja na neno i kwa Kiingereza ni iti, kama vile neno a ambalo nalo ni iti kama muhusika sio binadamu. Ne, tunaongeza i, n, g kwenye kitendo kama kuna is kwa nyuma ya kitendo. Tano, neno a ambayo kwa Kiingereza ni it au he au she, haina haja kuweka tafsiri yake kama muhusika ameanza kutajwa.
Sita na mwisho, na kwa Kiingereza ni is, kama tunaongelea mtu au kitu kimoja. Sasa ni wakati wa kuanza sehemu ya pili ya somo letu la kwanza, ambapo mimi na wewe rafiki unayenisikiliza tutajifunza kwa kushirikiana kuhusu sentensi za na. Tutatumia kanuni nilizofundisha. Ili kuanza sehemu hii ya pili, nenda chini ya video hii, bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea.